Hongereni kwanza kwa mchezo mzuri, lakini hongereni sana kwa ushindi wa jumla ya magoli 6.
Nashukuru sana. Asante sana.
Namna ambavyo tumeshuhudia hii leo, mmeweza kupata mabao 4 kipindi cha kwanza, lakini kurejea kwa kipindi cha pili maana yake mmefunga mabao mawili tu. Kuna kitu ambacho pengine hakikuenda sawasawa kwa upande wenu?
Mwanzo game tulianza na intensity ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kupata zile goli 4 nadhani watu walikuwa wamerelax kidogo. Umeona kikubwa tu tushukuru tumeweza kushinda kwa ushindi mkubwa. Kwa hiyo tunaomba tutaendelea kupambana kwa kutetea kikombe hiki, kupata kikombe.
Mechi ilikuwaje kwa ujumla wake? Simba imekuwa na kumbukumbu ya kupoteza kwenye michezo ya hatua kama hizi. Kumbuka dhidi ya Green Warriors, unakumbuka pia dhidi ya Mashujaa, lakini leo mmeshinda magoli mengi zaidi kwenye mchezo. Mechi ilikuwaje kwa ujumla wake?
Mechi ilikuwa nzuri, naweza nikasema kila nyakati mbaya zinakufunza kuwa na nyakati nzuri. Kwa hiyo zilikuwa nyakati mbaya kipindi hicho, leo imekuja nyakati nzuri. Kwa hiyo tutaendelea kupambana tuweze kupata kombe hili inshallah.
Ilisalia timu moja tu kufikisha idadi ya timu 32 ambazo zitakuwa zinakwenda kwenye hatua hiyo. Ilikuwa ni nyinyi ama timu ya Kilimanjaro Wonders? Mmeshatinga hatua ya 32 bora sasa. Una lipi la kuambia wana Simba na kipi ambacho unakiona kwenye timu yako?
Waendelee kutunga mkono kama siku zote ambavyo wanafanya. Sisi tutapambana kwa ajili ya timu. Nadhani katika malengo ya timu msimu huu ni kuchukua kombe hili. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kupambana tuweze kufika finali, tuweze kuchukua kombe hili inshallah.
Shukran na nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Mzamiru Yassin Selemba, nahodha kwa upande wa klabu ya Simba, na kwa sasa anaungana nahodha kwa upande wa Kilimanjaro Wonders, atuambie namna ambavyo mambo yamekwenda. Habari za wakati huu na poleni kwa matokeo ambayo mmeyapata. Karibu na angalia kwenye kamera.
Shukrani.
Mechi ilikuwaje? Mmecheza dhidi ya Simba na mmepoteza kwa kiwango kikubwa sana cha magoli, magoli 6-0 dhidi ya Simba. Mechi ilikuwaje?
Mechi cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mchezo wetu salama na kwa kumaliza salama. La pili, tulifuata maelekezo ya mwalimu na vile ambavyo alivyotuelekeza kwenye uwanja wa mazoezi mpaka kufika hapa. Tumefanya vitu vile ambavyo tulielekezwa na mwalimu na ndio maana all in all imeshatokea. Simba ni timu kubwa, sisi ni underdog, hata ukituangalia umri wetu sisi ni wadogo sana, lakini tunajaribu kupush ili mradi kusogea kutoka chini mpaka kufikia malengo yale ambayo mwalimu na uongozi wetu unajaribu kupambana na kutupa nafasi sisi kama vijana wa mkoa wa Kilimanjaro kuweza kuwakilisha vizuri katika soka.
Goli la dakika ya kwanza tu la mchezo, lakini mpaka mnamaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza yalikuwa ni magoli 4 ambayo mmefungwa. Yaliwaondoa kwenye mchezo kiasi gani, na kama hayakuwaondoa ni kipi ambacho mwalimu aliwaambia mnaporejea kipindi cha pili?
Kwenye mpira ukiruhusu kutanguliwa dakika za mapema inakuwa ni changamoto kidogo ukiangalia, kwa sababu kama mentality yako iko chini, kitokea tukio kama lile pale mnakuwa kidogo mnashuka. Kwa hiyo sisi tulijaribu kadri ya uwezo wetu, goli la dakika ya kwanza limetokea. Tulimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayejua, kwa sababu sisi tumekuja tumejiandaa na tumeweza kucheza vile ambavyo tumecheza na tumeruhusu hayo magoli ya kipindi cha kwanza. Tumetoka kwa goli 4 na tukaenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, na mwalimu tulipofika kwenye vyumba vya nguo alituelekeza vizuri hadi kuweza kuja kudominate katika kipindi cha pili. Mbona kipindi cha pili tumecheza vizuri, tumeruhusu goli 2. Kwa tunamshukuru.
Mmejifunza nini kutokea kwenye mchezo leo? Simba ni timu kubwa sana na washawahi kuchukua ubingwa kwenye mashindano haya, lakini nyinyi bado ni wadogo. Nini ambacho mmejifunza na mnaondoka nacho kwenye mchezo wa leo?
Cha kwanza tulichojifunza ni kumheshimu. Tutakiwa tumheshimu kuanzia dakika ya kwanza. Lakini ukiangalia kuna makosa madogo madogo ambayo tumeyafanya, na pia Simba amecheza mashindano mengi, ukiangalia ni watu ambao status zao ni kubwa. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja profile yake ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi tuliingia kama underdogs na tunashukuru Mungu tumejifunza kwa kiasi kikubwa sana. Cha kwanza ukija kucheza na timu kubwa kama hii usiruhusu kupishana nao, kwa sababu wao wanakuwa wana energy kubwa sana tofauti na sisi hapo. Ukituangalia sisi kama tulivyo tuna energy ndio, lakini tulitakiwa tukimbie zaidi kuliko wao. Wao wametuini kwenye kukimbia sana, wamekimbia kwenye nafasi, wametengeneza nafasi mpaka wamepata hayo mabao 6.
Umekuwa kwenye kiwango bora sana hii leo, nadhani matumaini yako ni kuja kuwa mchezaji mkubwa sana siku za usoni. Pengine ungetamani kucheza timu gani?
Cha kwanza katika kituo cha TFF, kwa sababu ni ndoto yangu kuipambania nembo ya national team. Ukiangalia wana mashindano hapo mbeleni ya ni AFCON nadhani. Ya natamani na mimi pia niwe mmoja wapo katika kuiwakilisha national team.
Ukitoa hapo?
Kama kawaida mnyama.